Bwana, ili tuwe na maisha fresh, basi miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kuzingatia sisi kama Watanzania ni pamoja na kulipa kodi, lakini si kulipa kodi tu, kudai risiti pindi tunapouza na kununua bidhaa kutoka katika maeneo mbalimbali na kwa watoa huduma mbalimbali. Hapa niko katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Shinyanga, na hapa katika eneo hili ndipo yalipoanzia maandamano ya kilele cha wiki ya huduma kwa wateja, ambayo kilele hicho katika mamlaka hii ya mapato kimeambatana na mwendelezo wa kampeni ya Tuwajibike, Risiti Yako Ulinzi Wako, ambapo vitu kadha kadha vimefanyika, lakini maandamano hayo yaliongozwa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Johari Samizi. Yako mengi aliyoyazungumza mara baada ya kupita katika maeneo mbalimbali ambako biashara zinafanyika. Maandamano hayo ikikumbukwa kwamba yalianzia katika soko kuu Shinyanga kabla ya kuelekea katika maeneo mengineyo, lakini msisitizo zaidi aliyotoa ikawa ni swala zima la kutumia mashine za EFD, lakini vile vile kudai risiti na kutoa risiti pindi biashara zinapokuwa zimefanyika.
Wananchi wote hususan wafanyabiashara kuhakikisha wanafanya matumizi sahihi ya mashine za EFD. Matumizi sahihi ni pamoja na kutoa risiti halali kwa malipo halali. Lakini kwa sababu niko stendi hii nisije nikasahau magari yakaondoka, ndugu zangu madereva na makondakta na matandboy wote, hakikisha usipakie mzigo bila risiti halali. Mzigo huo ukikamatwa, wewe mwenye gari na aliyepakia mzigo wote ni wahalifu, kwa maana mmekwepa kulipa kodi. Kwa hivyo ninawaomba sana, nitumie fursa hii kuwakumbusha watumiaji wa vyombo vya usafiri kwa maana ya abiria na wafanyakazi wa magari hayo kwa maana ya dereva, kondakta na kadhalika, unapopakia mzigo tofauti na begi la safari, hakikisha unamdai risiti mteja ambaye ana mzigo huo, kuhakikisha usalama wa safari hiyo, kwa sababu haipendezi mnafika njiani mnaanza kukaguliwa kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyepakia mzigo ambao ulipaswa kuwa na risiti, lakini mzigo huo haukuwa na risiti. Lakini niwakumbushe wafanyabiashara wote kwamba mashine ya EFD kwa mfanyabiashara mwenye hadhi au mwenye sifa ya kuwa na mashine hiyo ni lazima kwako, lakini sio ulazima wa kuitunza na kuitumia kwa matumizi sahihi. Kwa hiyo niwakumbushe wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wanatumia mashine zao kwa usahihi, kwa kutoa malipo sahihi kama nilivyotangulia kusema, kwa risiti sahihi. Hivyo tunarudia tena na tutaendelea kuwakumbusha kama tulivyosema, tupo kazini, tuweze kukumbushana kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Kila siku cha kwanza tunatoa risiti kwa wateja wetu kwa nufaa zetu sisi wenyewe wa Tanzania. Cha kwanza, risiti tukishatoa mwisho wa siku inatuletea kulipa kodi, ambayo kodi yenyewe itasababisha kutuletea miundombinu mizuri sisi kama Watanzania na kusaidia TRA pamoja na mkuu wa mkoa. Miundombinu yenyewe ambayo inatendeka kutokana na risiti ambazo tunatoa sisi na kodi ambazo tunalipia ni miundombinu kama barabara, mahospitali, shule, labda reli, mabandari pamoja na miundombinu ya umeme.
Utoaji wa risiti unaleta maendeleo katika nchi yetu na katika maendeleo ya nchi yetu. Utoaji wa risiti ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu ili kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Jitahidi kutoa risiti ili kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mfano, maendeleo yanayokuja katika utoaji wa risiti na ongezeko la mapato Tanzania TRA ni kujenga mashule, vituo vya afya, mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo wafanyabiashara wenzangu wa Tanzania na nchi nzima, tujitahidi kutoa risiti kujenga taifa letu. Kampeni hii tunaipokea vizuri sababu inatuhamasisha kufanya biashara vizuri kwa ufasaha na utoaji wa risiti katika biashara.
Nawashukuruni sana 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 kuja kushiriki nasi kwa ajili ya kuhitimisha siku ya huduma kwa mlipa kodi. Tulianza Jumatatu kuwakumbusha walipa kodi na kuwaonesha namna ambavyo tunawapenda na kuwahudumia. Leo tunahitimisha shughuli ya kutoa huduma kwa walipa kodi. Tutaendelea na shughuli zetu za kampeni ya Tuwajibike na huduma za kawaida zitaendelea kwa kiwango hiki hiki ambacho tumewaonesha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwa kuja na kuitikia mwaliko wetu. Hili uliloliona ndio shughuli zetu za kila siku, Kukadiria, kukusanya kodi, kuhasibu na kuwasilisha.
Kutoka katika ofisi hizi za Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Shinyanga, mimi ni Ibrahim Rojala. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X, kote tunafahamika kama Jambo FM TZ, na uwe na wakati mwema.